Kiungo mshambuliaji wa Senegali ameruhusiwa kupiga ile penati, anavuta mguu wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu, kajipanga. Moja, mbili, tatu. Selemane Faye, Selemane Faye! Haji Abdalla alifuata, lakini mpira ulikuwa na kasi kubwa sana, kidogo tu Haji Abdalla alikuwa ameshafuata ule mpira, lakini mpira wa Selemane Faye ulikuwa na kasi zaidi yake na kwenda kusukumiza kwenye kamba. Senegali penati. Eric Yusuf, sasa tuone hii moja. Eric Yusuf mbele ya Watanzania ambao wanamwangalia hapa. Eric Yusuf, Eric Yusuf Dongo, sio lazima muuze golikipa, lakini penati inatakiwa iwe sure penalty. Piga penati yenye nguvu zaidi ndio yenye uhakika. Sio lazima upige penati umuuze golikipa, lakini lazima iwe na ujazo uliokamilika. Fata lakini huwezi kudaka, ndio maana yake. Anatakiwa kufanya kazi kubwa sana. Emile Sadio anavuta pumzi yake ya moto, anajivuta nyuma. Senegal penati ya pili kwenda kupiga hii, tazama hiyo mbele, Haji Abdalla kama anacheza Sadio mali kwenye kamba. Senegali wanaandika mbili katika mkwaju wao wa pili huu. Alikwenda upande tofauti na mpira ulipokwenda. Good penalty nzuri sana kwa Emile Sadio. Kubwa ya kusahisha na kuwaweka sawa Tanzania katika hii penalti yake muhimu sana. Razak Mbegeledi, mabao mawili kwenye CAF AFCON msimu huu. Razak Mbegeledi, penalti ya kinifu, penalti sahihi kabisa, nzuri sana, sweet penalty, penalti tamu kabisa. Tazama ile penalti nzuri kweli kweli, mkuki kipita chini kwa chini, kimo cha nyoka anatafuta faranga wako wapi? Bao zuri sana kwa mkojo wa penalti kwa Razak Mbegeledi. Kama vile wameambiana hivi kwamba ukifika usilembelembe, kaza mguu, nyoosha kweli kweli. Akifuata amefuata, lakini haupati. Haji Abdalla pengine huenda akawa anaomba kwamba aokoe penalti moja tu ama mbili. Ni Dio alimfunga Haji Abdalla katika kipindi. Dio Ibrahim, Dio kwenye kamba, anaambia amkeni, amkeni, amkeni. Tabasamu nzuri sana kwa mashabiki wa Senegal, lakini pia sio tabu. Piga penalti ambayo ilikwenda juu sana, licha kwamba alikwenda upande ule ule Haji Abdalla kwa nafasi ya kupiga penalti ya tatu, na yeye pia ni beki nambari 3. Idrisa anatumia mguu wa kushoto. Idrisa Kilendemo, Idrisa Kilendemo anakosa mkojo wa penalti. Idrisa Kilendemo anapaisha ule mpira, sauti hawezi kumsaidia mpira kushuka kwenye kamba, kushangaa kuwezi kumsaidia mpira kwenda kwenye kamba. Sheikh Dior wa Senegal. Haji Abdalla atafanya nini katika huu mkojo wa penalti wa Sheikh Dior, mlinzi wa kati? Sheikh simple and clear, penalti ya 4 kwenye kamba kwa Senegali. Haji Abdalla ameuzwa. Penalti good kabisa ile, penalti elekezi. Akiambia ongezeni sauti siwasikii. Ali Mbegu baada ya kazi kubwa katika eneo la ulinzi, yuko mbele yake ni golikipa Asane Sar. Hassan Ali Mbegu anakosa penalti. Asane Sar wa Senegali, golikipa nahodha, Pale kwa maana ya mkwaju wa penati ni 4-2. Senegal kutokea ukanda wa Afrika Magharibi. Game imalizika hapa kwa mikwaju ya penati. Senegal wanakuwa ni mabingwa kwa mara ya pili hii wakiifunga Tanzania kwa mikwaju ya penati 4-2.